Habari zake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe
Mbele za Mungu.
Siku hiyo inakuja, inakuja, ngoja tu yaja. Amen. Siku yaja. Kipindi cha kuombea madhabahu tuweze kumtolea Mungu dhabihu zetu, zaka zetu, sacrifices zetu, after sacrifices, protective numbers, tithe zetu, sadaka ya kawaida, sadaka yoyote ile ambao umebeba kutoka kwako ukikuja kusema kwamba leo hii namtolea Mungu hii. Jamani, watu wa Mungu, tuweze kusogea kwa Mungu, tujiandae kwa ajili ya kumtolea Mungu dhabihu zetu, na ambayo unahitaji altar sacrifices, unahitaji protective numbers. Bahasha zipo, itishe bahasha nitakupa. Hivi napeana kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Amen. Napeana hizo bahasha kwa mkono wangu huu. Kwa hivyo ukiwa unatamani bahasha, njoo tu nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Uandike hitaji lako. Sacrifice, ubeba hitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasikia wiki iliyopita kwamba jamani, huwa anasema mwenyewe hapa. Ukasikia mwingine akasema ya kwamba sacrifice inafanya kwa madhabahu ya Mungu, madhabahu haya, ikiwa whether it is prophetic ama the Lord's numbers, number 5, number 7, number 10 or number 12, ama ni altar sacrifice, inafanya kazi kwa madhabahu ya Mungu. Amen. Inafanya kazi tu. Bwana Yesu asifiwe. Na itakupatia, madhabahu itakupatia kile ambacho utaitisha. Whether utakuwa na unatolea Mungu altar sacrifice na uandike hitaji yako, itakupatia kile ambacho unatamani ikupatie na itakupatia tu. Amen. Sababu siwe mwamuzi. Wewe yako andika hiyo hitaji pale na Mungu atakupatia kile ambacho umeitisha madhabahuni pake. Amen. Si madhabahu achilie, si Mungu ndio peana madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo atakupatia kile ambacho unaitisha kwenye madhabahu yake, madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani sana watu wa Mungu, masaa haya niweze kupata nafasi niombe madhabahu ya Yesu Kristo tuweze kuingia kwa ajili ya matoleo, tumtolee Mungu, na hata wakati huu ndipo tuweze kumaliza ibada hizi. Bwana Yesu asifiwe. Natamani niweze kupata nafasi ya Yesu Kristo madhabahu yake. Kila mtu atatoa habari zake kwa ajili tuweze kumtolea Mungu dhabihu zetu, zaka zetu na matoleo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Leo nahitaji andika tu kwenye bahasha. Bwana Yesu, nasema ni asante kwa ajili ya madhabahu yako ya Kristo. Yesu Kristo nakushukuru. Nasema ni asante kwa ajili hata hii yako Mungu ulitenga mwenyewe kwa mfano wako. Baba yangu, asante tunaposogea kwenye madhabahu yako. Bwana Yesu Mfalme, Yesu ukapokea zaka zetu, zaka za kila mmoja Bwana Yesu na dhabihu zao. Yesu wangu atakaye kuja kwenye madhabahu na kuvunja madhabahu yote ikavunjika na ikavunjika ikafanywa mavumbi. Yesu, nimekuona ukivunja madhabahu mengi. Nimekuona Bwana Yesu ukiondoa ndoto chafu. Nimekuona Bwana Yesu ukiponya magonjwa ya mauti. Baba yangu, nimekuona Yesu ukifunga makaburi kwenye madhabahu haya. Na Yesu ukiwapatia watu wako uhai. Hata masaa haya Yesu Kristo atakayesogea kwenye madhabahu haya kwa ajili ya Bwana Yesu ya kuvunja madhabahu nyumbani kuvunjike. Yesu atakaye tamani kibali chako madhabahu, Yesu wangu ukapatie kibali. Yesu wangu, utajiri wako huu ukawachilie kwa watu wako Kristo. Bwana Yesu, kwa wewe ni Mungu mkuu unayetenda makuu, ishara na miujiza mbele madhabahuni pako. Rabi, tenda hata sasa madhabahuni pako. Wachilia ulicho nacho kwenye madhabahu kwa ajili ya watu wako Mfalme. Yesu wangu, kwa wewe ni Mungu mzuri na mkuu sana madhabahuni pako. Tenda hata sasa, tenda kama Bwana Yesu kwa utukufu wako. Hata kabla mtu atoke hapa Bwana Yesu afike nyumbani, Yesu wangu akushuhudie ya kwamba ni kweli kwa ghafla Yesu amekuwa ukifanya madhabahuni pako. Tenda hata sasa Yesu wangu, usije ukachelewa kwa ajili ya watu wako, kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu naomba na kubariki madhabahu yako zaidi tunapotoka Sifa zote na utukufu zikurudia kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Naomba Baba yangu hata nakuamini. Amen. Amen.
Amen.
Kwa nini hatujawahi watu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozidi kwenda polepole, tunapoendelea kumtolea Mungu, watu wa Mungu, tusikie swali la Mungu. Sikia swali. Swali, uliza swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisoma Biblia ninasoma ya kwamba wakati watu walikuwa wanatoa dhabihu, kuna zenye zilikuwa hazifiki wakati wakichoma, kulingana na ile moshi ikienda kando ilikuwa inasemekana hiyo haijaenda, lakini yenye inaelekea juu hiyo ilikuwa inasemekana imefika mbinguni. Wakati huu wa
Mungu amekubali.
saa hii utajuaje kama zaka yako imekubalika?
Pahali tu Mungu wako utajua ako. Sivyo wanasema kwamba jamani, wacha nijibu hilo swali. Umeuliza kwamba wakati ukisoma kwa Biblia ulikuwa inasema hivi, walikuwa wakichoma, wakati walikuwa wanatengeneza, walikuwa wanachoma wanyama. Hizo zilikuwa dhabihu, amen, mbele za Mungu.
Amen.
Na walikuwa wanasema moshi ikienda juu, hiyo dhabihu imekubalika na Mungu. Ikiishia katikati imekataliwa. Amen. Leo hii ukauliza, utajuaje ya kwamba dhabihu yako imekubalika kwa Mungu? Na mimi hiyo swali sioni kama ni yako, unaielewa, unauliza kwa wengine wajue. Amen.
Amen.
Wewe unaielewa, anaijua, najibu general. Amen. Kwa wengine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema ya kwamba dhabihu unena kwa madhabahu ya Mungu. Amen.
Amen.
Dhabihu inaweza tu ikafanya kazi kwa madhabahu ya Mungu yenye nguvu za Mungu, pahali Mungu ako, ama kwa madhabahu ya nguvu za giza ambapo wanasema ni wachawi wa noma. Wachawi wa noma ama wachawi wenye nguvu, madhabahu yenye nguvu ya mchawi mzito, anaweza ukaenda huko na ukatoa dhabihu yako na ukupatie mchawi akupatie ile kitu umemtisha. Amen.
Amen.
Lakini shida ni moja, mchawi akupatie huko na mtu mwingine akuja hapa na nataka hiyo kitu umepewa na mchawi, nitampatia nini? Na wewe utabaki huko. Amen. Kwa nini?
Amen.
Mungu yuko juu ya hizo madhabahu zingine zote. Unaweza sifiwe? Na nikasema hivi ya kwamba umeuliza swali, wacha niende moja kwa moja kwa hilo swali.
Amen.
Although nimeambiwa ni wengi wako na hiyo swali. Amen.
Amen.
Iko hivi. Ikiwa unatoa dhabihu yako ama sacrifice yako madhabahuni pahali Mungu ako, itakupatia.
Amen.
Na ukauliza hivi, utajuaje ya kwamba dhabihu yako imekubalika? Amen.
Amen.
Si ukienda kwa mchawi ukitoa sacrifice ama akikuitisha ya kwamba toa na 7,777, si walitisha na numbers?
Mm.
Wengine wanaambiwa kuja na 10,000, shilingi 10, 10,000. Wanaendanga na hizo numbers. Nikasema ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho hizi nambari za Mungu zinajulikana. Na nyinyi ndio hamzijui na Wakristo hawazijui na hawataki kuzijua. Na wakisikia zinatajwa mahali wanapinga. Ujui, wewe pinga kwa sababu hujui. Afadhali ambaye hajui. Wewe unasema hivi, ambaye hajui ni hajui. Amen. Mungu hakuhesabii kosa.
Amen.
Mungu atakuhesabia kosa ambaye unajua na unapinga. Hiyo ndio Mungu atakuhesabia dhambi. Amen.
Amen.
Kaniambia hivi, ukauliza swali, utajuaje ya kwamba dhabihu yako inafanya kazi ukitoa? Nikakwambia inafanya kazi dhabihu kwa madhabahu yenye nguvu. Amen.
Amen.
Kama umeenda kwa madhabahu ya Mungu yenye nguvu na utoe sacrifice yako hapo na umwambie Mungu, Mungu, natamani uponye ndoa yangu, uondoe mauti kwangu, uniondolee magonjwa. Si wewe umebeba mahitaji mengi? Mimi hakuna siku sacrifice haibebi. Si sacrifice unasema ya kwamba ibebe mahitaji. Wakati unaweka yale mahitaji pale, niponye tumbo, niponye kizazi, ponya watoto wangu waache kugonjeka kila wakati, patia watoto wangu nyota ya masomo. Na sikudanganyi, utaanza kuona watoto wako wanapita mitihani, utaanza kuona magonjwa yanatoweka kwako, Haupeleki watoto hospitalini, hawangojeki, wewe mwenyewe ungojeki. Unaendelea, unaanza kuona kwamba si kungojeka tena ati hautumii dawa wala kwako wala kwa watoto wako. Jamani, si ile dhabihu yako ilifanya kazi. Amen.
Amen.
Hivyo inamaanisha kile ulimwenda ukamwambia Mungu wakati ulitoa ile sacrifice yako kilifanya kazi. Kumbuka polepole. Uliandika hiyo? Uliandika. Mungu nikasema siku moja niliona huwa naona akifanya kazi kwa hizi dhabihu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi anasema dhabihu zikitolewa hapa, Mungu usifanyia kazi mwenyewe kwanza. Amen.
Amen.
Na dhabihu Mungu ananionyesha anatenga dhabihu na matoleo ya kawaida. Sacrifices ambazo zimebeba mahitaji, Mungu hutenga kando na zile ambazo ni sadaka za kawaida. Ana work on dhabihu peke yake na zile zingine anapitia peke yake. Amen.
Amen.
Kwa nini? Haya ni matatizo ya watu. Mungu anadili na matatizo ya watu. Wakati wewe unatoa dhabihu, sacrifice yako na umeandika mahitaji kama 5, tuseme ama 10. Mimi niliandika 12. Siku nyingine nikaandika 18. 1 2 3 mpaka 18. Je, Mungu alitenda ngapi pale? Ukweli Mungu alitendea 2 out of 18. Kwa nini? Mimi sikuwa najua kwamba narudia rudia pale. Amen.
Amen.
Si mimi nilikuwa najua ni shida niko nayo. Mungu aliondolee shida watoto. Mungu ponya ule mtoto wangu mwingine na ule mwingine kwa sababu alipata hii, sasa hii apate hii. Ule mume wangu zile kazi yake sababu alipi vizuri, patie kazi nyingine ambayo inalipa hii. Kila kitu ni hitaji, hitaji, hitaji. Hitaji kwako inaweza kuwa kwako umebeba kulingana na wewe. Unaona ni mahitaji 10, lakini hiyo yote kwa Mungu ni moja. Ndio suluhisho ya hizi zote. Mungu anafanya hiyo moja. Alafu hizi zingine zitaanza kuondoka peke yake. Sababu akiponya ile moja, hii ingine itapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema wakati ambapo huwa anapitia kwa dhabihu zake, kwa hii madhabahu yake, anaweza nikaona mtu anaweza kuwa ameweka mahitaji 5, tuseme kwa mfano 5. Na Mungu wakati anapitia huwa anasafisha. Anaweza nikaona ameondoa namba 2, na mimi sijasoma, na aliniambia ya kwamba usisome, utasoma saa ngapi? Amen.
Amen.
Lakini wakati naziweka mwanga pale na wakati natenga, huwa anatenga dhabihu kando, zimebeba mahitaji kando na sadaka ya kawaida. Amen.
Amen.
Hii imebeba mahitaji. Wakati Yesu anapitia hizi bahasha, huwa naona namba 2 inafutwa ama namba 1 inafutwa, inang'aa. Amen.
Amen.
Na ile ingine naona hapo chini imeandikwa, kuna kitu imeandikwa, ingine naona inafutwa, inang'aa. Inaweza kafuka zingine 3 ama 5, akuja afute ingine. Na akifuta, si kufuta, akifuta naona kama ni ndoa, naona ndoa yake vile Yesu anatengeneza. Kama ni talaka, naona vile Yesu anaondoa hiyo talaka, anaondoa hiyo talaka. Amen.
Amen.
Kama ni mtoto wako, ninaona vile anamtengeneza wakati anafuta hiyo. Amen.
Amen.
Si nimeona akifanya, si yeye anafanya, sio mimi. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kwa mahitaji yako 5 ama 18 kama zangu nilikuwa naandika ama 10, Yesu anaweza akafuta 3 muhimu, zile anajua hii ni sawa na ile, hii imebebwa na ile, hii imebeba hii na hii. Sasa ataondoa ile muhimu. Amen.
Amen.
Na hapo nikasema ya kwamba utaanza kuona mwenyewe, utaanza kuona. Umesema ya kwamba Yesu aondoe magonjwa kwa nyumba yako, sikudanganya, utaanza kuona au ununui madawa vile ulikuwa unanunua. With time watoto wako hawagojeki na wewe ugojeki kabisa, na hivyo ndivyo Mungu amekutenganisha na madawa.
Amen.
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 Si uliandika. Kwa hivyo kwa wakati utakuja kukumbuka, niliendanga nikatoa dhabihu kwa madhabahu ya Mungu, na niliambia Mungu aondoe magonjwa kwa nyumba yangu. Ni kweli sigojeki, sinunui madawa, siendi hospitalini. Si mumesahau nyinyi na malango ya hospitalini? Ukweli umesahau malango ya hospitalini. Kwa nini?
Si mlikuja kwa madhabahu kwa wakati mmoja na Mungu kaambia Mungu kupitia kwa dhabihu zenu, Mungu niondolee magonjwa kwa nyumba yangu. Leo hii hamngojeki wala hamngojeshi watoto wenu. Ukweli si ni Yesu anayafanya kwa madhabahu yake? Na ndio dada yangu akauliza hivi, utajuaje dhabihu inafanya kazi? Sacrifice yako kama imefanya kazi, lazima utaona kitu ambacho uliandika kwenye dhabihu, utakiona. Bwana asifiwe.
Amen.
Na inaweza kufanya kazi wapi? Kwa madhabahu mahali Mungu ako, ama basi kwa mchawi. Unaona? Amen.
Amen.
Basi wachawi wote pia wako na nguvu, wale ambao wamejiamini. Amen.
Amen.
Na yeye nikasema ya kwamba enda tu akupatie hiyo kazi, na mtu mwingine atoke huko akuje kwa madhabahu na aandike kwa atoe sacrifice na andike hivi, natamani Yesu nipatie ile kazi. Na hiyo kazi kumbe ni yako ambayo ulienda kwa mganga ukapewa. Sikudanganya, atakuvuta. Amen. Atachukua hiyo kazi, wewe utakuwa utaenda nyumbani. Na mimi nasema hivi, ambao wanaenda kwa wachawi wanainua madhabahu ya huko, wanachukua kazi za wana wa Mungu ambao hawajui madhabahu. Sinasema ya kwamba jua madhabahu, jua madhabahu, jua madhabahu ya Mungu ikusaidie. Wacha kupiga kifua kusema naenda kanisani na wewe unateseka. Amen.
Amen.
Kama unaenda kanisani na unateseka na kazini ya ni shida na ni kisirani na nikakuna kitu na wewe uko zero zero, ukipata hizo pesa ni hospitali zote zote hospitalini. Ukizipata magonjwa inapungua mdomo hivi kwa nyumba yako. Mtoto anangojeka, bibi anangojeka, mume wako anangojeka, nyumbani mama anangojeka, ni wewe tu. Sasa utatuma mishahara yote nyumbani. Magonjwa kwa nyumba yako, magonjwa kwa wazazi, na ni wewe tegemeo. Si memeza ile pesa zako zote, si usikie, sikia. Enda kwa Mungu ama enda kwa mchawi basi. Eh?
Amen.
Enda kwa Mungu. Jamani, mahali Mungu ako madhabahuni pake, mwambie Mungu, ondoa magonjwa kwa nyumba yangu. Jamani Mungu, mshahara wangu unibakie, unifaidishe mimi. Amen.
Amen.
Wache kumezwa na madawa na magonjwa. Mungu atakupatia shida. He will heal your family. Ndio pesa zako zikubakie, ufanye angalau kitu naye. Wache kupeleka hospitalini. Amen.
Amen.
Usipofanya hivyo, utaenda utaombewa na mchungaji wako na Mungu hayuko hapo. Utafast kama wale wengine na utakufa tu. Na utazikwa tu. Na dunia inaendelea tu. Haitishii ulimwengu wa kiroho chochote. Wanasema kwamba wewe ambao unaamini madhabahu ya Mungu iko yenye nguvu, haisumbui chochote wala yeyote hapa chini ya jua. Kataa kuamini, si unaenda hospitali wewe? Si unazika wewe? Si unafilisika wewe? Si watoto wako unakuwa mlemavu wewe, unapigwa na ulemavu. Kansa zina zako, si wewe ndio unaumwa. Si kansa ni zako. Si mlemavu ni wako, ulemavu ni wako, unatembea na vyuma wewe. Catheters ni zako, si wewe ndio unaumwa. Ambaye ako na tatizo atatafuta Mungu na atampata, na Mungu atamsafisha, Mungu atamuondolea yote. Sababu Mungu hata kwa madhabahu sasa ananiambia jamani, si niko hapa tayari kuwapokea wote tu.
Amen.
Amen. Wote wenye matatizo. Mungu aliniambia madhabahu haya yake sio ambao ni ya wasafi. Aliniambia madhabahu haya yake ni ya wenye dhambi, wenye matatizo. Wewe ambaye hauna matatizo, kusema ukweli nikasema hauwezi ukajikuta hapa, hauwezi. Utakuwa unapanga kukuja, utasema siendi huko ni mbali. Na ni hapa. Amen.
Amen.
Unafikiria ukuje na ufike, unajua unafuatilia hapo kwa YouTube, unajua unaweza fika na usaidike. Ukienda kufikia hiyo siku ya Sunday kukuja kanisani, utasikia tu roho ingine inakwambia, siendi, wacha niende kanisani kwetu. Si unaendelea kuteseka wewe. Amen.
Amen.
Wewe una simu yako. Amen.
Utafunwa na matatizo vizuri, utatafuta Mungu.
Amen.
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 Ambao walitafunwa matatizo jamani, wamefika kanisani, si wameshakombolewa na Yesu Kristo.
Amen.
Leo hii mtu akienda kulala, unalala au kuwa unalala wewe ulali, basi ombewa, endeni kanisani yenu. Kuna Mungu utakuja usiku ndoto. Funga macho, hata ukitembea kama nilikuwa natembea hivi, natembea na nyoka wangu hapa, na huyu nyoka haniachi jamani, anatembea tu. Nikisimama anasimama. Wewe unapitia yapi jamani? Hujapitia. Wakati utaishi na huyu nyoka kama mimi, utatafuta mtu akuondolee nyoka angalau. Ukuwe peke yako. Ubakie mtu. Ubakie peke yako. Amen.
Amen.
Na Yesu Kristo atukuzwe. Umeelewa sasa? Nimejibu. Asante sana. Asante. Sacrifice utajua ikifanya kazi. Ukijua kwa Mungu, pale Mungu hapo itakifanya kazi, utajua. Lazima utajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufanye kazi tu. Pale Mungu hapo. Ama kwa sababu huwezi. Itafanya kazi tu. Amen.
Amen.
Lakini pale Mungu hapo milele.
Amen.
Hakuna gharama na hakuna malipo huko mbele mbele ya kwamba nimekufanyia hii basi nipatie. Shetani atakupatia naye mkono na atachukua naye mwingine. Kweli?
Mm.
Mchawi atakupatia na shingo na ingine anachukua. Si wanaenda wanasema hivi. Wangwana wanasema ukienda pale na umeitisha kazi. Anakuambia hivi, wangwana wanasema hivi. Tupatie 70,000 ama 50,000. Alafu akutengenezea kazi. Si utaenda utoe. Na wanakuitisha plus. Lazima kuna wanga na sacrifice ya kumwaga damu. Amen. Iko. Lazima kuchinjwe, lazima damu mwagwe. Kila sacrifice inahusisha nini? Blood. But in God's altar hizo vitu hakuna na hazipo. Sacrifice yako ni ile fedha zako na mali za Mungu. Nashika hapa kwa sababu Mungu ameziandika hizo vitu hapo pole. Amen na muziki. Ndio hiyo kitu. Sikia. Hiyo imebeba nini? Hitaji yako. Wakati ambapo mnaona mnaweka zile fedha pale. Wewe unaona umeweka namba 5 for 5,000, number 7 for 7,000, 10 or 12. Sikia. Hiyo kitu mimi nikienda pale saa ile hizo vitu Mungu anazipitia. Zingine huwa naona ni vidonda, ni kansa, ni umasikini, ni kukataliwa, ni mtu ambaye ako na kichaa, ni kitu kiko hapo, haikuangi fedha. Amen.
Amen.
Nyinyi mnaona ni pesa unaweka hiyo pesa, mimi huwa naona ni tatizo, ni hiyo taji, ni kile kitu umeandika. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio sababu wasema mimi hakuna kitu ambacho hata shilingi moja inatolewa kwa hii madhabahu, iwe ni normal sacrifice, iwe ni chochote kile, naweza nikaguza hata kununua credit ya 20 bila Mungu kupitia hizo dhabihu. Sasa sababu gani? Si ni za Mungu, zimebeba matatizo tupu. Hakuna hata ile inakuanga safi, huwa imebeba mahitaji yote, matatizo. Sasa mimi nitachukua hiyo pesa hapo, hata hiyo shilingi 500, eti niende nikanunulie watoto wangu chakula jamani, na Mungu hajapitia hizo vitu. Si nimechukua ile kansa yule mtu. Ndio anasema hivi, ukitumika na mimi ukae tu ukijua kwamba ukichukua umechukua hiyo kansa. Chukua tu kama unaficha. Umechukua hiyo kansa ile mimi uone. Amen.
Amen.
Umechukua hiyo umasikini, umechukua hiyo kizazi chake kimeharibika, umechukua ule utasa. Ndio umeenda nao. Ule umasikini umeenda nao. Ile talaka umeenda nayo. Si matatizo za watu. Huwezi chukua kitu hapa. Ukichukua unachukua hiyo tu ndio unabeba. Hiyo ndio unabeba. Wewe unaona unabeba pesa. Wewe unabeba hiyo mahitaji yake. Hiyo matatizo yake. Moja kwa moja unarundika. Mwingine muuaji alitamani Mungu amuondolee roho ya kuua watu. Umekuja pale umechukua hizo pesa. Si umechukua mimi, umeenda. Utaenda kuanza kuua watu.
Fulani na nikalaaniwa huko, tangia nitoke huko mimi maisha yangu yameenda vibaya. Nilichukua pale na siku nilichukua sikuiba. Ulichukua. Wachana nayo. Hata ukiwa shilingi 10 hapo wachana nayo. Amen.
Amen.
Sasa kwa hiyo story, wacha nimekumbuka kitu. Kuna mtu alichukua shilingi 100 kwa madhabahu. 100 bob. Shilingi 100. Haikuwa kwa madhabahu kweli. Lakini mahali iliwekelewa ilikuwa ni mtoto na alitaka kutolea Mungu dhabihu. Amen.
Amen.
Nikamwambia, nitakwambia sasa mtoto. Pale aliekelea na hakuwekelea mahali wazi. Aliweka mahali tu ambapo iliwekwa chini ya kitu. Mtu akakuja akachukua na akanyamaza. Akakuja siku nilimwambia sasa unaweza enda kutoa kwa madhabahu. Unaweza enda kwa. Akatafuta hakupata. Na mimi ninajua nani ameingia. Na simwambii. Nikakuja nikauliza huyu mtu baada ya siku kama tatu. Nikuulize. Pale kulikuwa na shilingi 100. Unaweza kuwa uliona? Sikuona. Haukuona? Sikuona. Si mimi ninamwangalia vile alikuwa anachukua tu. Nikamwambia, jamani, ukijua ambaye unaongea kuongelesha utamjibu kweli. Uliona? Nilipomwambia hivyo, akaniambia niliona. Ukafanyia nini? Nilichukua. Sasa iko hivi. Ilikuwa ni dhabihu ya mtu. Unafaa uregeshe na uregeshe mara mbili ya hiyo. Na uombe madhabahu msamaha. Kiburi kilimvaa, kiburi kikamvaa, kiburi kikamvaa. Hakumaliza wiki moja, kazi ilikatika. Apati kibarua, apati chochote. Nikamwambia hivi, nilikwambia kitu, nikikwambia kitu sikiliza. Tafuta shilingi 200 kuja wekelea pale, omba madhabahu msamaha. Alisema hivi, kwani shilingi 200 huyo Mungu anajua pesa? Huyo Mungu wako anaitisha pesa. Nikamwambia my friend, sikia, unaendelea vibaya na utaendelea vibaya sana kushinda hiyo. Sababu ya hiyo unaita 200. Ulichukua 100, nikakwambia ni uregeshe ikiwa mara mbili. Alipozidi alizidi kukosa na kukosa kibali. Hivyo na mimi sijamnenea, si alichukua ya Mungu. Mungu si anamlipisha mwenyewe. Na kwa kiwango hicho, wiki ya pili huyu mtu alienda akatafuta pesa akaleta. Alipoleta, ni ukweli, nilimwombea msamaha kwa madhabahu, na madhabahu ikamsamehe, na Mungu akamsamehe.
Amen. Amen.
Na kesho yake akaanza kupigiwa simu na akaanza kwenda kazini.
Amen.
Hivyo madhabahu itakupiga enyewe ukichukua kitu chake ama chombo chake enyewe, sio mimi kinywa changu. Enyewe itakupiga. Si umeenda ukachukua ndani yake, itakupiga yenyewe, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikisema sio mimi, si ndio hiyo na hiyo ndio ni moja. Sasa ndio. Amen.
Amen.
Si ni moja, si imeshikana, si ni kitu kimoja. Akaenda kazini, akaanza kupigiwa simu, akaanza kwenda, wala hakujua ni kwa nini. Tukakaa miezi kama 2, miezi 3, anapata tu kazi tu, anapata kazi, amepata kazi tu.
Umekubali kitu kinaitwa altar kina nguvu. Na hufai kuchukua chochote kwa madhabahu. Akaniambia hiyo ndio kitambo ndio nasema. Nikamwambia fanya hivi, my friend. Nimekuuliza swali, sema ndio ama hapana. Akaniambia si nimeona, sinajua. Amen.
Amen.
Kwa hiyo umeona, umejua, usiguse vitu hivyo. Amen.
Amen.
Usiguse. Niitishe nitakupa tu kama niko nayo. Na mimi ukiniitisha siwezi nikakupatia bila kuitisha Mungu ruhusa. Si ni haki? Na uitishaka Mungu ruhusa kwa kila kitu. Akiniambia no, ni no. Nikupatie, nitakupa. Usimpatie, usiguse, siwezi kugusa. Sio yangu. Tangia mwanzo Yesu alipojitengea madhabahu aliniambia, kila peni ni yangu mimi Mungu. Wewe ufanye kazi, unafanya kazi gani? Unafanya yangu, kila kitu ni chako, including you. Kwa hivyo huyu mtu ni wa Mungu. Amen.
Amen.
Na kama sio wa Mungu, mbona anavaa hivi? Na alikuwa anavaa skirt. Amen.
Amen.
Jamani, Biblia nimekujibu. Tusikie ushuhuda wa Yesu Kristo. Masaa. Ushuhuda moja, tuweze kumalizia. Nami nimemaliza kumtolea Mungu. Nimemaliza kumtolea Mungu. Yesu Kristo moja. Tunamalizia kumtolea Mungu.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kabla tutoke Lang'ata nilikuwa siwezi kaa mbali na kitambaa, nilikuwa nina sweat kwa sababu ya kanisa ikiwa ndogo.
Amen.
Stima iko tu hapa karibu na mimi, siwezi stretch mkono, mtu hawezi pita, lakini leo nina stretch mkono na simfikii, hata simfikii. Ninashukuru Mungu zaidi na Yesu akaendelee kuyapanua zaidi na zaidi na zaidi.
Amen. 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 Jamani, sikia. Enyewe tulikuwa kwa kanisa ndogo, siwadanganyi, ndogo. Amen.
Amen.
Ndogo. Na kwa sababu Mungu ajui ndogo, alitenga madhabahu yake hapo na akatengeneza na ikawa mkubwa na yenye nguvu na iko hapo ndogo kabisa. Tulikuwa tunaweka viti ngapi? Jamani Yesu. Eh, Yesu. Viti vingapi? Hawezi, ulikuwa unasema
Kwa kuna.
Mungu ajui ndogo, anajua power. It's all about power. Amen.
Amen.
Ni kadogo. Yesu alitenga pali ndogo, lakini it was so powerful because altars, it is about power. It's not about ukubwa. Amen.
Amen.
It is not about the size. No, it's about the power. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema ulikuwa na sweat au ungeweza kufanyaje? Hivi. Au unaweza stretch, ukistretch huku unashika mtu. Ilikuwa ndogo, lakini si Yesu ni mzuri.
Sana.
Leo hii ni kubwa, nzuri Yesu Kristo.
Amen.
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 Lakini ndivyo hivyo ukubwa wake, more power.
Amen.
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 More power.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Yesu ni mzuri.
Amen.
Yesu ni mzuri. Asante kunikumbusha Lang'ata. Hey, Lang'ata. Hajawahi kuwa kiwango hicho. Akatuambia hata yeye mwenyewe anaogopa anaweza kuwa ni yeye next. Nikamwambia sio ni mwana madhabahu haya, sikudanganya, hata katikati ya wanaoomboleza utafurahi.
Amen.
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 Huyu mwana wa madhabahu haya jamani, watazika, lakini wewe kwako ni uzima na uhai tu.
Amen.
Nilimwambia hivyo, sikudanganya, si walikuwa wamekufa, walikufa pale pale. Yaani wale watu hawaoni hata wanashangaa. Lakini si niliwaambia kitu kimoja tukiwa pale, nilisema nini? Tunaenda Kitengela. Na Yesu akaniambia hivi, wamenikataa mimi Mungu ndani yako mwanangu, tuanga nyayo zako, nenda.
Wamezika wamezika huyu, wakipeleka huyu matanga, wakirudi mwingine ameshakufa. Watu wamezika ule mzee, wamezika na ni moto, moto, vifo, moto na vifo. Why? Kivuli cha madhabahu kiliondoka. Kilikuwa Lang'ata Civil Servant, haikuwa Lang'ata kule juu, ilikuwa hapa. Sasa madhabahu inapiga mahali kivuli yake kile, mahali madhabahu, maroho inapiga, mauti inapiga, matatizo yanatokea where the altar was. Hapo Civil Servant Lang'ata. Si ndio wanazika mpaka wanaulizana. Mlisikia mwingine aliuliza, kuna roho inatembea hapa. Na mwenye anasema hivyo ni mlevi. Amen.
Amen.
Atalisema siku hizi kuna roho inatembea hapa si nzuri. Na si mtu akija. Lakini mtu anakunywa pombe yake vizuri. Namjua anyway. Hizi mliniambia, niliambiwa na watu wametoka huko wakikuja ibada. Namjua. Wakasema hivi. Walikuwa na wao wengine. Wakasema hii ambayo tunashuhudia Civil Servants, hicho kijiji cha Southland Civil Servants haitawahi tendeka. Ni kweli.
Na ni wanawake.
Na ni wanawake ndio wanakufa. Sikuwa najua. Wanawake ndio wanakufa. Kweli.
Ule wa mboga, ule wa hapo chini, huyu alikufa juzi.
Ni wamama.
Na ule mwingine sijui ni nani, ule wa maji sijui ni mwanamke.
Ni mwanamke? Ni mama. Ni bibi ya ule mzee. Hao ndio walikuwa wanakenjeli na kuchekelea. Huyo ambaye amekufa tu juzi. Jamani, mtu aliambiwa kuja damu ya Yesu Kristo. Na madhabahu iko hapa. Na huyu mtu anaishi kama hapa. Aliambiwa kusema, si mimi. Leo hii Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni wale walikuwa wanasema walituzimia stima siku moja tukiwa na ibada ya meza ya Bwana, tukienda live, na wakasema tunaenda kuita chief, unapiga kelele, tunaenda kuleta polisi. Moja leo hii maiti moja matanga yake. Je, ni wangapi? Jamani, listi yao niko nayo, siwezi nikahesabu. Nifanye nini nisimamishe hii? Sio mimi, ni pigo la Mungu. Wakati walikuwa wanacheka, wanaita polisi, napiga kelele, na Mungu akaniambia badala ifike hapo, nimesimamisha huduma yangu maeneo ya Lang'ata Civil Servants. Na hivyo ndio huduma ilisimamishwa huko, na sikuweza kuhudumu tena, na nikakaa bila kufanya huduma, nikakaa bila kufanya service mpaka nikakuja Korompoi. Nimekuja sina pesa za kujenga kanisa. Nilipopata pesa nikajenga hii church, hii kanisa. Nikaenda kule, nikasimamisha, nikatoa madhabahu nikaleta hapa, nikaanza kuhudumu. Nilipotoa tu madhabahu tu, ilimaliza siku ngapi? Haikukaa. Pigo la kwanza likapiga mauti hapo tu karibu. Pigo la pili, la tatu, la nne, na wanakufa ni wamama. Uchungu tu, lakini sasa nifanye nini? Moto inaungua mahali ilikuwa inaungua. Civil servants. Kitaka kujua ni kweli, maeneo mengine inangoja pigo. In fact, Lang'ata Southland, hiyo civil servant Southland.
Na maeneo yoyote ile niliacha simamisha hizi nyayo zangu nikahubiri. Popote pale nilikanyaga nikahubiri yayo maeneo. Jamani, msije mkanikataza, msinifukuze nikikuja kuhubiri mahali. Amen.
Amen.
Mwache nihubiri na niende. Amen.
Amen.
Wengine walinichekelea mahali. Otiende. Pigo lacha. Otiende.
Amen.
Watu Otiende, Lang'ata Otiende. Lacha. Je, ni kina nani? Sikudanganya na wajua. Pole kusema lakini kweli. Nifanye nini nisimamishe? Nimezuia ngapi? Nimezuia nini? Nimemwambia Mungu. Si hata Abrahamu, Mungu alipotaka kuangamiza Sodoma na Gomora, alimwambia rafiki yake Abrahamu, hakumficha. Mungu wakati aliniambia ana kitu kinaenda kikitendeka, ataniambia. Ninajua hayo maeneo ya Lang'ata South ina na hiyo siku sawa, ninajua inangojea nini. Sio mauti tu, ninajua nini. Si ni ukweli najua. Je, Mungu aliniambia, amenifichulia yote. Amen.
Amen.
Kunao nimesimamisha, nimemwambia Mungu tafadhali. Jamani Mungu, ondoa hata kitu. Kunao nimefanya Mungu hivyo iko na amesimamisha, si amesimamisha tu. Kwani alisikia na akaona ule uchungu nilikuwa nao ndani ya moyo wangu, na kweli ameondoa. Amen.
Amen.
Na kuna mengine aliniambia ni yangu, nataka kutikisa ijue hayo maeneo ijue. Haikukuwa ni wewe, ilikuwa ni mimi Mungu ndani yako.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Yesu afanye.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Jamani, asante. Asante sana. Kutukumbusha Lang'ata.
Sasa ushuhuda.
Shuhuda mwingine. Haya, hebu moja. Tafadhali msaidie.
Hiyo ilikuwa ni reminder.
Ilikuwa ni reminder. Karibu sana tusikie ushuhuda wako madhabahuni kwa Yesu Kristo leo.
Mahubiri ya leo yamenikumbusha jana nikifunga kazi sikuwa na chochote na nilikuwa nifike kwa kesha. Mimi nilifika kwa imani, lakini leo nikiamka asubuhi nilipata mtu amenilipa deni, nikapata angalau sadaka.
Amen. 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 Wanasema hautakosa. Amen.
Amen.
Hautakosa. Amen. Na hata Mungu akijua hauna kabisa, ehe, sikudanganya. Aliye na pesa zako huko, Mungu atatuma roho wake. Mlipe huyo mtu pesa zake. Si uko naye, mlipe sahihi. Na mtu atasema wacha nilipe fulani nimalizane na yeye. Hivyo ndio utapata pesa. Kwani si ni zako? Amen. Hivyo si Mungu anajua hauna. Na kuna mtu ambaye ako na pesa zako mahali na ako nayo. Roho Mungu ataenda kwake hapo amwambie fanya hivi, tumia ule mtu pesa yake, malizana na yeye. Yeye atakwambia nilipata tu nikasema wacha nikulipe. Si yeye, si alikuwa anapata. Lipa huyo mtoto pesa yake. Amen.
Amen.
Upate, usikose.
Amen.
Unaweza sema. Barikiwa sana. Unaweza sema.
Amen.
Sote. Na aliye na deni, nani ambaye anadai pesa hii? Pesa. Mtu ako na pesa yako. Wewe. Yesu apige huko. Imeisha leo.
Si mimi.
Hadi ya deni nini? Tulipe. Hadi ya deni lipa. Nilipe soda ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipe hata soda ya mtu. Ukiahidi mtu soda lipa nini?
Soda.
Mazoea ya mtu ambaye ako na pesa zako leo ya kulipa. Amen.
Amen.
Ulimkopesha, alikukopa vizuri. Jamani, siku zote anasema sina sina, na wengine ukweli ni kwamba wako nazo. Nikifunga hii macho naona iko.
Alipe.
Amen.
Amen.
Nikifunga macho hivi nikiangalia, na wengine sio ati hawana uwezo, ilikuwa ni roho ya kukufilisisha wewe, roho ya kukufilisisha ikaingia tu mtu akuja akulilie, sina sina sina, nipe, ukampa yako badala ikusaidie, ukampa kwa sababu alikuwa na tatizo. Amen.
Amen.
Na hivyo si yeye, ni roho ilimvaa akuje kwako, mtolee yote, mpe, hata wewe kulipa hiyo mwanya umebakia. Hiyo ndio inaitwa roho ya kukufilisisha. Amen.
Amen.
Mimi wanasema ya kwamba ukikuja kwenye kwako kwanza naangalia wewe ni nani. Amen.
Amen.
Unaweza kuwa ni kweli uko na shida ama unanifilisisha mimi. Ama nataka nikupatie nibaki hivyo. Amen. Niangalie kwanza. Wewe ni nani? Amen.
Amen.
Mimi huwa nasema ndio nikasema huwa naitisha Mungu ruhusa kwa kila kitu. Kila kitu, hata chakula nikikula, sinamuitisha ruhusa. Akiniambia hapana, ni hapana. Hivyo si mara mingi ni hivyo. Ndio wanasema kukaa na mimi ndio utakasirika tu. Na ukikasirika si ni shauri yako, mimi sijali. Mtu nani nimetoka hapo na nimeenda, wewe kasirika tu. Juzi mtoto wangu hapa karibu asema tu sisi ni nini? Sababu tumesema tunapika, tunakula. Amepika. Saa ile chakula imeiva, sikuli. Alikasirika mpaka nikamhurumia. Sasa nifanye nini na sikuli tena? Sikuli. Utaweza nikasirikia. Utasema nanichokesha. Mbona nikasema upike? Mbona ujistress kupika? Kweli? Lakini sio mimi. Amen.
Amen.
Wanasema angalau yule mtu amenielewa mimi. Yule amenielewa kiwango. Amenielewa. Na pia hivi saa zingine nao na huwa nasoma hiyo yake. Saa zingine pia anafanyanga akiwa ni kama anafanyanga ni kama sijui kama atakula ama hakuli. Ukimuuliza anakuambia hivyo. Anaweza kuambia ninaweza leta hiyo chakula nimwambie sikuli. Na si aliacha kama nakula, lakini analeta. Na ninamwambia leo sikuli. Pole. Naonanga amechoka lakini siku hizi amezoea. Na nazidi kuzoea tu. Na ni vizuri kuzoea ndio usije ukapasika, si ndio? Ni better. Better azoee, better azoee na juu. Si vibaya. Amen.
Amen.
Ama alete vizuri na niakelee hapo na ningoje itengenezwe na Mungu mwenyewe mwenye huu mwili ndio nikule. Na akikosa kuitengeneza sitaguza, nitaiweka hapo na baadaye nichukue nirudishe. Yaani unaona wananiangalia zile sio mimi. Amen.
Amen.
Isipotengenezwa na Mungu aniambie sawa, mtoto wangu kula, siwezi nikakula. Si mara mingi nachukua chakula naenda nayo nikakula, na nikianza kukula naweza nakatiwa nusu nusu, inatengenezwa half. Ile nimeweka hata kama ni mchele itatengenezwa half, ingine half. Nitakula hiyo half, nataka kama ni cabbage hiyo half, ama quarter hiyo, na hiyo ingine nitagawia. Na hata Yesu anagawa huko, naweka huko mchanganyiko wa kula hiyo hiyo ingine half. Nitakula hiyo ingine nirudishe huko, na nikirudisha wananiangalia tu, umepewa hiyo. Jamani, ni mimi. Amen.
Amen.
Ule tamari chakula nakaa naishughulikia mzuri, na narudi hapo jikoni ingine. Ule tamari leo hii, huu mwili si wako, ni wa Mungu. Na akiniambia ni half ni half, quarter ni quarter, ni ile atatengeneza hiyo portion tu ndio nitakula na nitashiba kabisa, hata kama ni kadogo aje nitashiba. Kuna siku ingine nilipewa mchele vijiko ngapi? Tano. Tano, na sijakula, nilikuwa fasting. 5 spoons. Na sisi kijiko imejaa.
Tamu. Vijiko 5 ya rice. Hiyo ndio chakula. Hakuna kitu kingine. Hakuna. Hiyo ingine iko hapo. Na ni nyingi, si ati umenyimwa. Iko. Lakini haijatengenezwa. Sasa siwezi nikakula hiyo. Nitaishi na hiyo. Na nikikula hiyo sikudanganya, huwa nashiba. Hii tumbo ni yangu kweli. Ingekuwa yangu jamani. Kijiko 5 utakula. Ushibe. Ah, sio ni ya mtoto bwana. Lakini sasa nifanye nini? Nikikuwa kikombe moja ya chai, ni kikombe moja ya chai. Kama ni one cup, ni one cup. Siku ingine nimekuwa nikipimiwa chakula of late, kama nilikuwa nakula one cup of tea, slice mbili ya mkate ama ngwashi moja na nusu. Siku ingine nikapewa ngwashi moja. Nikauliza, ai jamani, ngwashi bana, sijakula ngwashi for long. One. Wameniwekea ngwashi karibu ngapi? 4. Zilikuwa 4. Zimechemuka zinakaa hivi. Sikudanganya. Kwa hiyo sahani yote nilitengenezewa kamoja, kale kalikuwa kadogo, alafu ni kazuri, akajakatwa kazima. Nitengenezewa hiyo moja tu, na nikapewa 1 cup of tea na hiyo ngwashi moja. Nikakula hizo tu na nikashiba. Kweli hii mwili ni yangu, sio yangu. Amen. Ni hivyo, na mimi naishi hivyo. Naishi hivyo, hayo ndio maisha yangu. Na ukijua hii, hautakasirika na mimi. Lakini utachoka tu. Si kwani si umeng'ang'ana kupika bwana, alafu tena kanatolewa kakitu kanatosha hivi. Mimi napewa mala na ugali, lakini mala haiweki sukari. Unakula hivyo vile iko. Na ikiwekwa mala na ugali na hii mala kikombe hiyo, na nikitumia hiyo nashiba kweli. Hii tumbo si, huu mwili kweli si wangu. Amen.
Amen.
Hii mwili vile inapimwa kila kitu, ndio vile hata mafuta ya kujipaka mimi inaangaliwa hivyo, sio kila kitu. Kwani huu mwili siwezi osha na Dettol? Sinaweza oga na Dettol? Siku moja nikachukua Dettol, nilikuwa nayo, niko nayo hata leo hii. Nilikuwa nasikia kuwashwa mahali, nikafanya hivi, nikapaka hapo. Ndio baada ya kupaka nikafanya hivi kwa mikono, nikakuja kwa ibada. Hiyo kitu karibu nianguke hapo. Dettol ni mbaya, hiyo harufu inachoma ota. Ilikuwa inachoma madhabahu. Sasa nateseka. Nilinawa. Nilitoka kwa madhabahu nikakuja kuosha mikono. Nikaosha vizuri na sabuni. Nikamaliza. Nikakuja hapa nikapanguza, nikashika maji. Nikaanza kuomba. Nikiendelea, hapana. Shida. Nikaenda nikanawa tena. Nikafanya hivi. Bado itoa, kumbe ya Dettol itokagi haraka. Siku nyingine nikasema acha nijikute na shida hiyo kitu. Siwezi. Amen. Mimi natumia Arimis. Mafuta ya pesa ngapi? 40. Kabisa. Hiyo peke yake. Kwa nini? Mimi siwezi tumia ingine. Amen. Nikitumia natatizika. Huu mwili si wangu, ninachoka ya Mungu ni safi, ni takatifu. Siwezi nikaweka huu mwili chochote, nipake chochote, harufu yoyote, perfume, situmii hizo vitu. Sasa unatumia mafuta ya Arimis peke yake, peke yake. Sabuni ya kuoga, Dettol. Siwezi tumia Dettol, mimi siwezi tumia Geisha. Natumia gani? White wash. Ni ya pesa ngapi? Hiyo. Amen.
Amen.
Sababu siwezi tumia ingine. Hiyo Mungu alinipea hiyo. Si nilikuwa natumia ni vya lotion. Situmiangi lotion, nilisahau. Tangu Yesu alinifanya hivi. Mafuta yangu ni Arimis tena peke yake. Lakini ni nzuri. Amen.
Ni nzuri sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikitumia ingine tu hata kwa kuguza ni shida. Sasa siwezi. Kweli ndio nikasema juzi, kweli huu mwili si wangu. Huu mwili si wangu, huu mwili si wangu. Ni wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mafuta yangu ya nywele moja. Ninaweza ongeza nyingine? Siwezi. Nikijaribu shida. Siku hizi mliona hapa nilijaribu kupanguza hii mkono wangu na ile kitu inaitwa ile ya kupanguza mkono ile smart.
Wet wipes.
Ya wadosi.
Wet wipes.
Wet wipes. Nikapanguza, kumbe siko na harufu. Ilianza kunichoka hapa. Mpaka niende ni wipe, nioshe, si wipe. Nikaenda kuosha mikono. Nikaosha na nioshe hiyo harufu yote iende. Alafu niwe sawa. Kama sivyo inasumbua mpaka naweza nikazimia hapa kwa madhabahu. Siwezi. Shida tupu. Madhabahu haiwezi taka hizo vitu. Je, ni mbaya? Sasa mimi sijui kama Mungu, unajua kwa wakati mmoja Mungu alikuwa ananipatia ni wakati alikuwa anatengeneza. Akinipea chakula, hajainipea soda, samaki, bla bla. Nilikuwa napewa ugali na cabbage. Ugali na sukuma, ugali na mchicha, mchele na viazi. Hata sijaipewa chapati. Mama napewa githeri. Sasa Mungu, hizo ndio mimi najua ni vyakula mpaka leo hii. Sasa mimi nikipikiwa matoke, nyama, bla bla. Hizo vitu zinatengenezwa, inaweza wekwa hapo nyama vizuri. Na nitolewe pieces. Sijui siku siku. Nikauliza, yaani Mungu, wewe si unajua sijakula nyama siku ngapi? Pieces. Alafu pia hiyo chakula na ni stew ikagawa tu viazi, kasupu, tunyama kiwango fulani. Hiyo ingine mchele ikatolewa hivi, ikawekwa hapa ndani na ikakorogwa, ikakaa kusenga. Jamani, ile maisha nilikuwa nakaa natoa nikiongeza, hakuna. Amen.
Amen.
Hizo ingine yote itatengenezwa. Siwezi kuuza hata nipende, hata nitamani, siwezi. Nakula hii yenye nimepewa na nashiba hiyo kabisa vizuri. Sasa nikashiba hivyo na hakuna glasi ya maji. Si umeshiba, si uko sawa. Hiyo kula. Unaendelea maisha. Mimi maisha yangu imekuwa hivyo. Je, ni mbaya? Ni nzuri. Amen.
Amen.
Nikikula nishibe mimi kwangu ni shida. Siwezi. Siwezi nena na Mungu. Na nikijaribu kujilazimisha hivyo kushiba chakula ni tamu. Natapika yote. Vile vile. Yote. Amen.
Amen.
Sio mimi. Huu mwili huwezi stahimili hiyo. Unaweza stahimili kiwango kile Mungu anapenda. Kile kinamtosha tumbo, ako anatosheka na hiyo. Kile anatamani kukula, atakula hicho. Si kile mimi na kama Damaris. Macho yangu inaona samaki pale inasema ile na kachumvi. Natengeneze kachumbari na ugali moto. That was Damaris kitambo. Amen. Damaris wa leo. Hata nikiona sitamani. Kwa nini? Hata nikitamani na nikuje ni siwezi. Amen.
Amen.
Mungu alinibadilisha akanifanya hiyo hivi. Sio mimi jamani. Unaweza kusikia?
Amen.
Mungu naye pia akubadilishe pia, akubadilishie maisha yako pia. Amen.
Amen.
Lakini usitamani, utatukubali yangu. Yangu ni kubwa. Umekataa hiyo? Hapana. I make sense. Hii ni ya Yesu tu. Amen. Na ni nzuri.
Vijiko tano.
Vijiko 5 ya mchele. Na usingoje vijiko 5 imejaa hivi. 5. Na sasa hiyo umebandika hiyo kasupu hapo. Ama tundengu hapo. That is your food. Na inatengenezwa inakaa sawa. Shiba hiyo. Nikikula na njaa. Kweli tumbo ni ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Yesu Kristo atubadilishe sote pia.
Lakini yangu msitamani. Amen. Je, msitamani hii. Hii ni yangu tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Ni Mungu amenifanya hivi, sio mimi. Asante sana Dada Gladys kwa ajili ya ushuhuda wako. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana. Jamani, masaa tuweze kusimama. Tuweze kumaliza hivi. Leo nimefanya ibada, nimebadilisha ibada. Amen. Hizi ni sawa tu. Zote ni zetu. Amen. Tumeshamaliza kumtolea Mungu, tunaweza kutupigia kipindi. Tusimame tuweze kufunga ibada za Yesu Kristo. Asante kwa ujumbe, kwa ushuhuda wa Yesu Kristo. Mungu huwa anafurahi na madhabahu yenyewe pia hufurahi ikisikia shuhuda zake. Amen.
Amen.
Aliye na fedha za mtu hapa ni amlipe tu, na hata usipolipa na uko nazo, si naweza kujia ama ni aje? Amen.
Amen.
Nakujia tu, na nikikujia nitakujia, nikikujia nakujia. Amen.
Amen.
Wewe lipa deni ya mwana wa madhabahu kama unajua una deni. Kama unajua mtu alikukopesha pesa, mlipe. Na usipomlipa, nakujia hizo pesa tu mwenyewe. Mimi nakujia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikikujia nakujia kwa si wewe basi matatizo ukumbe utumie hizo pesa zote kwa mashida na upate na shida zingine ambazo sio za kawaida. Si ulipe tu, kwa nini usilipe? Amen.
Amen.
Wale ambao wako nayo na kuna ambao naona wako na uwezo, ndio wengine hawana, lakini kuna wenye wako na uwezo. Wako naona iko uwezo, anaweza. Jameni, mkitoka hapa nawapatie hii, nawapatie hii na ifanyike, msikawie sana. Amen. Msikawie sana maisha nini? Leo tuko Sunday. Hebu mkifika, hata kama hutampata, tafuta huyo mtu. Amen.
Amen.
Tafuta huyo mtu, mwambie tu vizuri, lipa deni yangu. Amen.
Amen.
Nilipe fedha ambazo nilikukopesha tu. Whether utampata mwili ama physically ama kwa simu ama any communication, fikishie ujumbe kwa kinywa chako. Amen.
Amen.
Fikisha ujumbe tu kwa kinywa chako. Fikisha ujumbe kwa kinywa chako, usitume. Amen.
Amen.
Na Yesu ataweka roho ndani yenu iliyoishi.
Amen.
Mkienda kunena na wao walio na fedha zenu, ni wasikie, ingie kwenye damu, kwenye mifupa, ndani ya mwili, akili zao, na ianze kuongea, ianze kuota.
Amen.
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 Kuna mchawi mwingine hapa huyu. Amen.
Amen.
Sema kwa miguu yako popote pale ulipo tumesali. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu,
Siku hiyo
inakuja.
Ambaye anajua ako na deni yako, mwana wa madhabahu haya, nialipe tu,
Amen.
nalipe, nalipe, niakusikie, nalipe, na asipo nakuja hizo pesa hapo.
Amen.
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 Nakujia, nakujia. Kwani kuchukua hizo pesa ni madakika ngapi? Twende upate akaunti zako zote zimefriziwa ama zimefungwa ama hazina kitu. Tuone utatoa wapi. Ukienda ukipiga makofi huku nje na ukipiga kelele ukisema waliingia kwa ile kanisa. Ile kanisa kuna Mungu kwa hiyo kanisa, na ndio utajua kuna Mungu hapo.
Amen.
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 Naomba urudie maneno kwa kinywa chako masaa. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uniandike kwenye kitabu cha uzima kuanzia leo, kuanzia leo, sema nimeokoka na nimewekwa huru.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, samehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo, nimeokoka na nimewekwa huru.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako Yesu, nisamehe yote na kila roho isiyo yako ndani yangu, roho ya umasikini, ufukara ipigwe na mizizi yake yote iuliwe na madhabahu yako.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako. Yesu, nisamehe dhambi na kila roho isiyo yako ndani yangu, roho ya umasikini, ufukara, ipigwe na mizizi yake yote, iuliwe madhabahu yangu.
Mtu wa Mungu, taja chochote ambacho kiko ndani yako masaa unakijua, unajua ambacho kinakupiga, unajua mapigo yako masaa.
Jina la Yesu, madhabahu ya
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus.
yakafike kwa misitu mahali popote Yesu. Yesu, ukatume roho ya kupiga wanaopiga watoto wetu, ukatume Yesu, wanaoenda wakiua watoto wenyewe Yesu, hiyo mauti yakarudi kwao katika jina la Yesu Kristo.
Yesu anaachilia graduation zake. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yesu, kuna watu ambao leo hii wanavishwa kofia kwenye madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, pigana vita vyetu masaa haya katika jina la Yesu Kristo. Yesu, umasikini unaotukumba Yesu, roho ya ufanisi ikatuingie sisi wote Baba, kwa sababu ya madhabahu yako Yesu uliiweka Yesu, ikafike kwetu katika jina la Yesu Kristo.
Vyeo vingine, vyeo vingine, vyeo vingine vipya in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tembea kwa watu wako, wachilia nguvu zako na mamlaka yako ya kipekee.
Ufanisi ukakuwe wetu na ukakuwe wetu, na tukaongezeka kwa wingi katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, wachilia in the mighty name of Jesus. Wachilia, wachilia mfalme, tembea, tembea, tembea kwa kila mtu, tembea, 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 Bwana Yesu, tembea, tembea, tembea Baba, tembea Bwana Yesu, kama mamlaka mengine, in the mighty name of Jesus.
Pigana vita vyetu Yesu katika jina la Yesu Kristo. Yesu, yakapata ongezeko katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu yakatupatie ulinzi tunapotembea kila mahali. Yesu, mawazo yote yakakuwe yako Baba katika jina la Yesu Kristo.
Mamlaka mengine kiroho, mamlaka mengine kiroho, pokeni katika jina la Yesu Kristo, pokeni in the mighty name of Jesus, pokeni katika jina la Yesu Kristo, pokeni mamlaka mapya, pokeni mamlaka mapya kiroho, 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 pokeni kazi mpya, pokeni mamlaka ya mapya kazini, pokeni cheo, pokeni cheo kazini, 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 pokeni cheo kazini marashawa, pateni pumziko ya madhabahu haya
Yesu, madhabahu yakatupatie ulinzi utokao madhabahu yakatupatie chochote kilicholiwa na nzige Yesu, tukakipate miaka yote iliyopotea Yesu, tukarudishiwe, tukarudishiwe kwa faida katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunapokea yote mamlaka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea Yesu, pokea Yesu, pokea yote Yesu, pokea yote Yesu, pokea yote Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea Yesu katika jina la Yesu Kristo.
kazini kwenu kiroho, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu kwa baraka zote. Pokea kufunguliwa kazi, kimaisha,
Bwana Yesu pia anawavisha mamlaka mengine kiroho, kimapato, kazini kwenu, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, kwa watoto wetu, nyote
Na Yesu Kristo amezingira na mwanga wake wa uhai, kile ambacho amewapa anakifunika mwenyewe madhabahuni pake, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Yesu, jina
Alama ya Yesu Kristo ya madhabahu amefunika zenu za milele.
katika jina la Yesu.
Atakayewatafuta abakie bubu, mlemavu wa macho, ububu, upofu, uziwi na ulemavu wa kiungo.
Yes. Yes.
Bwana Yesu, wapigwe na madhabahu yako na ulemavu katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
In Jesus mighty name. Mung'ae kama jua na atakayewawinda apigwe na madhabahu haya. Roho yote itakayowinda kile Yesu ameweka ndani yenu ipigwe, bakie bubu, Ulemavu wa macho, ulemavu wa masikio, ulemavu wa kinywa, ulemavu wa kiungo.
Yes.
Na Bwana Yesu afanye hao watu wakufe moja baada ya mwingine. Yesu akijitwalia, Yesu akidhihirisha nguvu zake katika jina la Yesu Kristo. Yesu nafunika watu wako na nguvu zako Mfalme. Bwana Yesu naachilia nguvu zako tele, nafunika na kivuli chako cha uhai. In the mighty name of Jesus. Na wafunika na madhabahu yako, na wafunika na madhabahu yako. Bwana Yesu, kwa hakuna mauti, hakuna ajali, hakuna magonjwa, hakuna kufilisika. Aliye na ile simu na aregeshe, na aregeshe baraka, aregeshe baraka katika jina la Yesu Kristo. Asiporegesha roho ya kukorogeka, wazimu ufae na ufae baraka katika jina la Yesu Kristo. Ni chombo cha Bwana madhabahu haya na kila madhabahuni in Jesus' mighty name, katika jina la Yesu Kristo. Yesu wangu nafunika watu wako hawa na kile ambacho umeweka ndani ya Bwana Yesu ni chao, nikiwabakie chao cha milele. Roho itakaowinda Yesu wangu ikakufe mapema, ibakie makumbi. Bwana Yesu kuwafunika kwa wivu wako. Yesu wangu wote nawafunika na kivuli chako Bwana Yesu cha uhai, maisha marefu, ufanisi, ndoa nzuri, watoto wazuri, afya, amani, kibali, neema yako Bwana Yesu kiwe ndani yao, neema wao. Yesu apatie amani yako, Mungu mwenye amani wewe. Bwana Yesu nasema ni asante. Wote wanafunika na hata watoto wetu nyumbani. Bwana Yesu wote nawafunika na kivuli chako. Bwana Yesu na kwa wote juu ya kila mmoja wao. Maana madhabahu haya ambao wamefika na ambao hawajafika. Bwana Yesu wote nafunika na ukingo wa moto. Hata sasa wengine katika YouTube wanapokea vile vile. Bwana Yesu wote kwa utukufu wako, kivuli chako kiwe juu yao. Bwana Yesu kafunika na kivuli chako cha uhai. Ee Yesu wangu ni kwa utukufu wako. Mwanga wako uhai, ukingo wa moto kwa kila mmoja, na kazi zao na mapato yao, e Kristo, kuwa na ongezeko ni kwa utukufu wako. Yesu waje wakushuhudie kwa ajili ya makuu na matendo yako ya kutisha na kushangaza. Baba yangu nakushukuru, ninakuinua Bwana Yesu na nasema ni asante. E Mfalme, tena Bwana Yesu matendo yako ikiwa ni yanatisha. Yesu wangu, watendee wazidi kukupatia kushuhudia madhabahuni pako. Watendee Bwana Yesu makuu na maajabu, wakushuhudia hata zaidi kwa makubwa. Bwana Yesu ni kwa utukufu wako. Yesu bariki watu wako na nyota nzuri, wapokee nyota nzuri, nyota za afya, maisha marefu, nyota Bwana Yesu kwa watoto wakienda shuleni, wanapofungua shule, Bwana Yesu utaandamana wao. Yesu wangu wasiende wao, watanguliwe na hii nyota Bwana Yesu kwa amani, nyota ya elimu Bwana Yesu, nyota ya utawala, wakatawale wao wakikanyaga mashuleni mwao. Bwana Yesu malango ya shule wakamiliki wao, katika mashule zao wakatawale wao, wamiliki Bwana Yesu wao nyota nzuri Kristo, wakang'aa wao Bwana Yesu, nyota ya above only star ikiwa juu yao imetua. Bwana Yesu wote nawabariki, wote nawabariki Bwana Yesu, wote nawabariki, bariki wote. Wengine wanapokea baraka hizi na hata wako madhabahuni. Bwana Yesu vile vile wabariki wote Kristo wana wa madhabahu haya kwa utukufu wako. Bwana Yesu anasema na sasa, wapokee nyota za afya, wapokee nyota za kufanikiwa, wakamiliki mashamba haya, wamiliki majumba haya, wamiliki nyota ya ufanisi, nyota ya mali, nyota Bwana Yesu ya ndoa, nyota nzuri wao Bwana Yesu ashuhudie kwa ajili ya matendo yako, wakushuhudie Kristo kule nje wao Bwana Yesu mfalme nyota popote watakapokanyaga, na ewe wakamiliki hata malango ya maadui zao. Vile vile Bwana Yesu alivyomwambia Abrahamu ya kwamba Abrahamu, hebu toka katika nchi yako ya Harani, njoo nikuonyeshe. E baba yangu, watoke waliko Bwana Yesu nyumbani kwao. Bwana Yesu wamiliki mataifa ya nje, wamiliki maeneo ambayo ni ya mbali, wanunue mashamba haya maeneo ya mbali. Yesu ukiwabariki wewe mwenyewe kwa utukufu wako. Yesu aliniambia utawabariki baraka ambazo umewabariki nazo hawatatoshea kwao. Yesu ni kununua pale ambao kuna nafasi ya kusonga na kuendelea na kujaa. Yesu aweze kutosha baraka zako hizi. Baba yangu wapatie vile vile na wapatie baraka tena kwa urahisi. E Mfalme, ni kwa utukufu wako na wabariki watu wako, wabariki watu wangu, kupokea baraka za Yesu Kristo.
Bariki watu wa Mungu, nabariki, nabariki, nabariki. Nabariki watu wa Mungu, nabariki, nabariki watu wa Mungu, nabariki, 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 nabariki. 12 times I bless you people of God. Nabariki mwenye baraka za Yesu Kristo.